La nchi hii mnazungumza mambo, mnazungumza, hakuna utekelezaji. Tutazungumza, lakini discipline ya Malaysia na hapa ni tofauti. Hapa kuna uswahili mwingi wa kukaa bila kutekeleza mambo, mnaamua hamtekelezi. Inatakiwa chombo ambacho kinaweza kufanya maamuzi magumu na yakawa maamuzi magumu yanayotekelezeka kweli kweli. Mkishakubaliana mambo yafanyike. Haiwezekani katika nchi kila mtu akawa analalamika, kiongozi analalamika, mwananchi analalamika, mtu wa serikali analalamika. Haiwezi ikawa ni jamii ya kulalamika lalamika. Hapo mtu mmoja anayefanya maamuzi na anayechukua hatua.
Hakuna anayeweza pinga. Oh my lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue kifo, kifo.
Ila unataka kufahamu umo ndani kuna nini?
Ndiyo, nahitaji uniambie kwa sababu
Moses, huna haja ya kumaliza maneno. Nifuate ofisini.
Bebe. Ila mbona anashindwa kuelewa mpaka wakati huu? Bosi kuna kitu aliniambia kaniacha njia panda. Moses naye kuna kitu kaniambia hajamaliza kaniacha njia panda. Sasa ipi ni njia kuu?
Niseme Mwamu, karibu sana katika familia yangu. Karibu sana kumchukua dada yangu, na sitegemei kwamba utakuja kumchezea sana dada yangu. Pia shemeji yangu niseme karibu sana, kwa sababu kuoa kike katika familia ambao wanakuja kuoa, wewe ni miongoni mwa mashemeji. Karibuni sana.
Kikweli tunashukuru sana kwa sababu mapokezi tuliyoyapata ni makubwa sana, na familia yenu ni familia ya wakarimu sana. Kikweli tunashukuru sana. Na hapa nimeongozana na mlengwa mwenyewe ambaye ndo kakaangu, ndio huyu mhusika mwenyewe.
Nashukuru sana kwa jinsi mlivyotupokea. Tumekuja wawili, lakini pia na dadangu mdogo yuko nyumbani anayenifuata mimi. Mimi namfuata huyu hapa na yule ananifuata mimi. Mkija nyumbani mtamuona. Nasema kwa sasa hivi ana matatizo tu yamemkuta.
Karibuni wanangu jamani. Msijisikie upweke, eh? Tumeshakuwa familia moja sasa. Karibuni sana. Mkwe wangu, nadhani bila ya kuongea chochote mlengo umemuona. Sasa tunataka tu majibu kutoka kwenu.
Mwamu, kula chuma hicho.
Mandojo domoka nalimeza zege nikikuona, nafungua dojo niwe mbaya, yani nikulinde kila kona, vimachokodo achombea, mimi na wewe ngumu kuachana. Oh yala yala baby jojo, mfupa umegusa kwa nyama, baby Burundi Kinshasa Kongo, kwenye baridi baby nipe joto, kuchiti chiti.
Moses, kijana mtiifu katika kazi. Ninayo furaha ya kukutangazia safari ya nje ya nchi kikazi. Na hiki ndicho kitu kikubwa ambacho mimi nimekuitia hapa. Sawa sawa. Na kuhusiana na gharama zote za huko, unafikaje, unaendaje, kampuni itagharamia kila kitu kuhusu wewe. Kuanzia unapotoka nyumbani kwako, unapaachaje, unapokwenda na muda wote ambao wewe utakuwepo huko kikazi. Na nikutoe hofu tu, usiwe na wasiwasi wowote kwa kuwa kuna mwenzi wetu mmoja aliweza kwenda huko lakini hajafanikiwa kurudi, na nadhani ni majukumu ya kikazi tu yalikuwa mengi zaidi, lakini kwa upande wako ondoa shaka.
Sawa bosi. Mimi nimekuelewa. But as you know, I have a family.
Sasa ndugu yangu, nimekuja na habari njema. Hivi tunavyoongea kakaangu ameridhia kabisa kumuoa yule binti. Na anasema kwamba anampenda, yani kampenda kampenda. Toka alivyotoka pale kwenye kikao, yani akili yake yote imeishia kwa yule binti. Na anasema harusi iwe haraka. Sasa naomba tu nijue ratiba, ni lini tutaifanya hiyo harusi?
Nimesikia vibaya au naota? Maana hili jambo naona linaenda kwa wepesi. Yaani kia Mungu, asante Mungu. Kila unaloomba Raheli mja anakupa. Jambo letu linakuwa jepesi eti. Nimelipokea kwa mikono miwili. Nilikuwa naomba usiku na mchana binti yangu aolewe. Nimepokea. Na mimi nashukuru rafiki yangu. Ila tu ili jambo lifanyike haraka kama alivyosema, anataka majibu. Kwa upande wangu mimi ndio mama shughuli. Yule dadangu yupo tu pale, achana naye. Kesho.
I have a wife. So let me go to inform my wife. Then I'll back to request your roots.
No problem. No problem. Information is very important to your wife. Sawa sawa, kwa sababu mkisha kuwa mwili mmoja ni lazima mpeane hizo taarifa, lakini haina maana kwamba mwanamke anaweza kawa final say katika maisha yako, kwa sababu wewe umezaliwa kwa ajili ya kutafuta kumletea yeye. Kumbuka wewe ni Adamu, wanaume ndo nguzo ya familia.
Yeah, I know, boss. I'm the first to my family. I'm the leader of my family. But remember, she's a part of my life, so it must be to inform her first.
Bila shaka, be free.
Thanks, boss.
But I think everything will be going all right. Sawa sawa.
Don't worry, boss.
Thank you.
Thank you, boss.
Okay. Don't let me down. Don't let me down.
Ah, shoga yangu, kwa kesho sidhani hata siafikii. Kwa nini tusifanye hata kesho kutwa? Kwa sababu hata huyo Misako ana shehe wake. Kwa hiyo itabidi tumtafute kwa kesho ili iwe kesho kutwa.
Ina kitu hiyo ya shehe. Ina kitu, lakini hata mimi na kakaangu humu ndani naye shehe angemuoza, hata angetia ubani mambo yangekwisha. Ila nisikuzuie sana. Mtafuteni huyo shehe wenu muje, kutokana jambo likipelekwa kwa urefu, wachawi wanaliingilia kati. Mtaa wote tumezunguka na washirikina. Na ndio maana jambo letu tunalifanya kimya kimya. Watu wakija kustuka, Hamada yupo kwa mumewe. Wachawi wapo shoga yangu. Unaweza ukacheka sana sisi ukaja kuangiwa. Tusubiri siku ya tukio. Utaniona katika eneo husika.
Wewe tena shoga yangu. Haya, ndugu yangu, mimi nitakwambia hivyo.
Haya, kwa heri. Jambo liko kibla hili.
Odi hapa. Odi shemeji.
Karibu. Shemeji.
Naam.
Vipi?
Sio kwema. Unajua nimetoka kazini, nimefika nyumbani nimemkosa mke wangu. Hayupo. Sasa najua huwa akiwa hayupo nyumbani anakuwa huku kwa kaka yake. Sasa nikasema nije kidogo shemeji nikuulize labda mwenzangu yupo huku.
Alikuwa hapa muda si mrefu ila atakuwa ameondoka. Ila kuna changamoto amenielezea kuhusiana na familia yako.
Kakuelekeza matatizo gani?
Mke wako alikuwa ni mjamzito na mimba imetoka bila sababu. Ni jambo ambalo linanichanganya akili afu na hili linamchanganya. Shemeji, hilo jambo sio la kawaida. Hilo jambo litakuwa la ushirikina. Inabidi uwe makini na familia yako shemeji yangu.
Ni kweli shemeji. Unajua kiukweli sikuwa nimefikiria kukuambia hili swala. Lakini ngoja tu nikuambie kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume mwenzangu, unaweza ukawa una kidogo msaada wa kunisaidia. Unajua ni kweli mke wangu amekumbwa na changamoto hiyo ambayo mimi binafsi pia sielewi.
Chanuo mwanangu, leo ndo umenikumbuka mamako. Ah,
Unazidi kupotea mwanangu wewe. Utafikiri sija kuzaa mimi jamani. Yaani hunimisi kabisa mama yako wala wadogo zako. Kweli? Yaani ukitoka ndo umetoka. Uangalie nyuma.
Nakumisi mama, sema ninakuwa na mambo mengi sana. Ila na mimi kuna muda kukaa na wewe. Ndio maana leo nimekuja.
Kweli. Haya. Mdogo wako ameabananga Ruby.
Nini tena?
Kabakwa na mtoto wa mamako mdogo Zungu yule, kambaka dada yake Ruby.
Hiyo nilisikia. Nilipigiwa simu na mama mdogo akaniambia.
Na swala la ndoa?
Hilo sijui.
Na huwezi kulijua maana unapotea sana. Kesho sasa mdogo wako anaolewa. Kesho ndio sherehe yake. Ningefurahi sana mwanangu uwepo, msindikize mdogo wako.
Hakuna shida mama. Nafikiri nitakuwepo. Kesho sitakuwa na ratiba nyingi sana.
Jitahidi bwana.
Sawa mama.
Na hapa bosi wangu anataka kunipa safari ya kikazi ambayo bado sijaielewa, kwa sababu nikikumbuka kuna mwenzangu alisafiri na mpaka leo ninapozungumza hapa sipo naye ofisini, yani hayupo, hakurudi. Lakini ninaposema hakurudi sijui nielewekeje, kwa sababu nakumbuka kuna siku nilifungua mlango mmoja pale ofisini kwangu. Huwezi amini, yule rafiki yangu nilimkuta yupo kule ndani kafungiwa, hawezi kufanya chochote. Sasa bado sielewi ile safari nikubali au nikatae. Yani ilinipelekea mpaka mwisho wa siku nikaamua niache kazi.
Shemeji, hamna haja ya kuacha kazi. Kuna mzee fulani anaitwa nani? Anaitwa Mzee Mrisho, alimaarufu Mzee Chendu, anajulikana katika mtaa huo. Sikiliza, mfuate huyo mzee na imani atakusaidia na atalitatua tatizo lako hilo.
Mzee Mrisho. Okay, sawa.
Rafiki yangu, mimi imebidi tu nikubaliane na hili swala. Si unajua nguvu ya wazazi.
Naelewa, ilikubidi tu ukubaliane na hilo swala. Sawa, lakini vipi kuhusu Kibisa?
Kibisa nilionana naye na nikamwambia kuhusu ujauzito. Alikubali na alifurahi sana. Lakini kuhusu kumwambia hili swala nimetafutiwa mchumba mwingine na natakiwa niolewe, sikumwambia. Nilitaka kumwambia, bahati mbaya simu yake ikaita. Alivyopokea tu simu, akaongea na akaniaga. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kumwambia, ila nilitamani sana kumwambia.
Sawa, unaonekana ulikuwa una nia ya kumwambia. But by the way, tuachane na hayo. Vipi kuhusu hiyo harusi?
Rafiki yangu, harusi ndio kesho. Kwa hiyo nakuomba na kuomba na kuomba usikose kwenye ndoa yangu. Unajua ninavyokupenda, ukikosa utanikwaza sana.
Udugu, tuliza komwe mama, si unanijua, si unanipata eh. Mimi yani unanijua pambe. Kwanza nikiingia nikikinyenyua tu kila mtu anadata. We, sitaki shombovu, nakuja kwanza hapa na vijola saba, nikicheza kijola cha kwanza na kivua na namwambia DJ piga muziki mwingine. Eh? Afu naomba niweke chumvi nyingi hapa kama unanipata vile.
Sawa, sasa si unajua mimi ni mwari? Sitakiwi kuonekana onekana. Kwa hiyo mimi naomba tu niende nyumbani.
Usijali, mimi nitaongea na sister, tutakuja wote.
Sawa rafiki yangu, baadaye.
Nimekuelewa kijana wangu, ila chanzo cha kupotea kwa mimba ya mkeo, mhusika mkuu ni mama yako mkwe, namaanisha mama wa mke wako.
Hizi shida nazopitia, ina maana Mungu hanioni. Matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona.
Kama kunguru,